Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo ametupa sisi kuiona, siku ya Jumanne. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe mtazamaji. Zaidi ya yote namshukuru kwa ajili ya mtumishi Gidion na ni mpakwa mafuta wake aliyemteua kuja hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kuleta neno lake ili nasi tupone kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru mama mtumishi kwa jitihada wanazozifanya kwa kusongeza mbele huduma hii, hata leo tunaona matunda yake. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watendakazi wa Gidion Online TV. Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha Peter Masao, ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana katika kipindi chetu, na siku ya leo ni mwendelezo wa somo letu ambalo tunajifunza jinsi ya kuomba kwa kutumia sala ya Baba Yetu. Na kichwa cha habari kinasema siri na nguvu iliyopo kwenye sala ya Baba Yetu au sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu mkuu uliyeketi mahali pa juu, mahali palipoinuka, tazama wanao tumesogea mbele zako Bwana. Tazama baba huyu na mama huyu wamekuja kujidhihirisha mahali hapa Mungu, ili walisikie neno lako Bwana. Tunaomba Roho wako Mtakatifu ashuke kwa nguvu na uweza na mamlaka yake, ili akapate kutufundisha Bwana. Naomba Mungu unitumie kama chombo tu, mimi sintaweza pasipo nguvu zako na uweza wako. Roho Mtakatifu, tawala akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu, kila nilicho nacho tawala wewe Bwana, unifundishe wewe. Naomba wewe uinuliwe, mimi nishuke e Bwana. Baba, tazama majira haya na saa hii ninakwenda kinyume na nguvu zote za yule mwovu shetani. Ninaharibu kila mipango mibaya iliyopangwa na adui, ninaiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja kila falme na kila mamlaka ya giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho ya usingizi, ninakataa roho ya kutokusikiliza neno, na simama mahali hapa kama kuhani nikisema ya kwamba ewe Lusifa na majeshi yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninawafunga kwa minyororo na kwa pingu za chuma na wasweta kuzimu kwa jina la Yesu. Mnyamaze kimya, neno la Mungu likapate kuenea popote pale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu ni kwa nini Bwana Yesu atufundishe hii sala ya Baba Yetu. Tukaona kwamba Yesu alitufundisha hii sala ya Baba Yetu jinsi ya kuomba kwa kutumia utukufu wa Bwana, kumuinua Mungu katika hii sala, kumtukuza Mungu katika hii sala. Hakusema tumuombe Mungu, alisema Baba yetu wa mbinguni. Na leo ni kipengele cha tano tunaendelea nacho, ambacho katika hii sala kipengele cha tano kinasema utupe leo riziki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele hiki tunamwomba Mungu atupe mahitaji yetu ya kila siku kama vile mavazi, malazi, nyumba, kazi, fedha, biashara na vyote vile ambavyo tunavihitaji. Tunatakiwa tumuombe Mungu. Usifanye jambo pasipo kumshirikisha Mungu. Unapoomba riziki, omba kwa Baba aliyeko mbinguni. Ndio maana tukafundishwa hii sala ya Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Yohana 14 mstari wa 13 na 14. Yohana 14 mstari wa 13 mpaka wa 14. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Huyo ni Bwana Yesu. Baada ya kufundisha wanafunzi wake kuhusu jinsi ya kusali, aliwaambia, na mnapoomba ombeni kwa kupitia jina lake.
Unalitukuza lile jina, unaliinua lile jina na unamwambia Baba, wewe ndiye utakayenipa riziki, wewe ndiye utakayenipa afya, wewe ndiye utakayenipa amani. Unataja vile yale mahitaji ambayo unayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha sita anasema utusamehe deni zetu. Baada ya kuomba riziki, tunatakiwa tumwombe Mungu atusamehe dhambi zetu. Kuna mambo mengi tumeyafanya, kuna makosa mengi tumeyafanya. Tunatakiwa tumwombe Mungu atusamehe. Wengi huwa tunamwomba Mungu rehema, tunaomba Mungu atusamehe, lakini kuna kipengele ambacho tunakisahau. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Baada ya kukijua, ndio sababu Roho Mtakatifu akanishawishi nifundishe hili neno ili na wewe upate kuelewa ni kipengele kipi. Tunamwomba Mungu atusamehe dhambi zetu, atusamehe makosa yetu, lakini hatuombi atufutie deni. Kuna makosa tunayofanya, Mungu tayari ameshasema kwamba nitampa adhabu, labda nitaharibu biashara yake, nitatuma magonjwa kwake, nitafanya hili, nitaruhusu adui atamtesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale usipoomba, Mungu naomba unifutie deni langu la dhambi. Mtu wa Mungu, utaomba kila uombapo utabaki pale pale, utarudi pale pale, utaona wengine wanafanikiwa, wengine wanasonga mbele. Ni kwa sababu huombi deni lako lifutwe, deni la dhambi. Tunaona hata Yesu alivyoangikwa pale msalabani, alimwaga damu yake ili atufutie sisi dhambi. Kwa kuwa alimwaga damu yake atufutie sisi dhambi, na sisi tunapomuomba tunatakiwa tumuombe aachilie damu ya, tumuombe Baba, tunaomba uachilie damu ya mwanao Yesu Kristo itufutie deni letu. Mimi na wewe tumekosa, tumefanya maovu, lakini tunapoomba hatukumbuki hata kutoa sadaka ya kufuta deni, kufuta uovu. Mtu wa Mungu, sadaka huwa inamtoa mtu katika uovu, katika laana, chochote kile ambacho yamkini ulikuwa imedhamiriwa kwamba utapata ile adhabu, lakini ile adhabu itafutwa kutokana na ile sadaka ulioitoa, kutokana na ile ombi ulilomwomba Mungu, naomba nifutie deni langu. Tunamwona hata Daudi alivyofanya kosa la kutembea na mke wa Uria. Lile kosa lake Mungu alimsamehe, lakini uovu akaupatiliza kwa mtoto wake, yule mtoto akafa. Kwa hiyo na sisi vitu tunavyovifanya, biashara tunazifanya zinakufa. Elimu tunasoma lakini hatupati kazi, hatupati ajira. Ni kwa sababu gani? Hatujaomba tufutiwe deni la dhambi. Kwa hiyo kuanzia sasa tukiwa tunaomba tufuate hichi kipengele, tumwombe Mungu atusamee deni zetu. Pia atupe neema ya kusamehe wengine. Tumebeba wengine, tumewaweka moyoni. Unambeba mtu mwenye kilo 100, wewe una kilo 50. Utapona? Huwezi kupona. Achilia, samehe. Mungu anasema samehe 7 70. Utakavyofuata hivi vipengele na kusamehe, Mungu atakubariki, utaona baraka zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kipengele cha 7. Kipengele cha 7 kinasema usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Mtu wa Mungu, kuna majaribu mengi mtu anapitia. Yamkini kuna madeni, yamkini kazini umeajiriwa, lakini kule kazini kuna misukosuko mingi, yamkini kwenye huduma, yamkini biashara, au wanandoa wanapitia pia misukosuko mingi. Kuna jaribu wanalopitia katika ndoa mpaka ndoa zinafarakana. Mtu wa Mungu, hapa unatakiwa umwombe Mungu akutoe katika jaribu. Jaribu lolote unaloliona kwamba hapa nimeshindwa, ingia mbele za Mungu, mwambie Mungu kupitia sala ulio mwanao Yesu Kristo aliyotufundisha, ninaomba Baba unisamehe, uniondolee uovu na makosa. Naomba unitoe katika jaribu hili, naomba unitoe katika jaribu la madeni, naomba unitoe katika jaribu la afya yangu imedhoofika. Mungu atakutoa na atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mitego alitega adui, ukiomba Mungu akuondoe katika hiyo mitego, atakuondoa. Lakini tutakavyoomba bila kufuata hivi vipengele, hatutajua tunaombaje. Tutaomba, tutakuwa ni kelele mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kipengele cha 8. Kipengele cha 8 anakuambia, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Hapa unajua ya kwamba wewe upo kwenye ufalme gani. Uwe ni mchawi, uwe ni mganga, uwe ni nani, upo kwenye ufalme wa Mungu. Huu ufalme ni ufalme wa ajabu, ni ufalme wenye nguvu. Kwa hiyo unatakiwa umwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Mrudishie Mungu sifa na utukufu. Mwambie Mungu, huu ufalme ni wa kwako. Naomba ufalme wako utawale ndani yangu, mapenzi yako yatimizwe ndani yangu. Naomba nipate baraka, naomba nipate hiki. Kwa kupitia ufalme wa Mungu na kutukuza jina lake, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunatakiwa tujue ni nguvu gani unayoomba kwa Mungu, au huyo Mungu unayemwomba ana nguvu gani. Utakapoacha uovu, utakapoacha matendo yako mabaya, nguvu ya Roho Mtakatifu itakujilia, na Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi ya kuomba, na Roho Mtakatifu atakufundisha jinsi ya kuenenda mbele za Mungu. Tusiombe kwa kutumia akili zetu, tusiombe kwa kufuata ili mradi tumeomba, lakini hatutafakari neno la Mungu, hatutafakari sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Tukitafakari hii sala, tukimwomba Mungu, tukimwambia Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba kwetu, wewe ni Baba kwa kila kitu, wewe ni yote katika yote, Mungu atafanya. Tukimwambia Mungu, ufalme wako uje, tukiuita ule ufalme wa Mungu, tukimwambia Mungu, achilia ufalme wako uje, utawale nchi yetu ya Tanzania, utawale watu wako, utawale kila eneo, uondoe kila uovu. Ufalme wa Mungu utashuka, utaangusha ule ufalme wa giza na ufalme wa kichawi. Alafu Mungu atatawala, na Mungu akitawala, baraka zetu tutaziona, amani tutaiona, furaha tutaiona, umwagaji damu utakuwa hakuna, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani. Amani itatawala, lakini sisi tunaruhusu ufalme wa shetani unatutawala. Mtu wa Mungu, hii sala ni sala ambayo ina mambo mengi, ina siri nyingi sana. Tunaweza tukaiomba tukiingia ndani ya, yani ukiingia magotini mwa Mungu ukiitafakari, utaona mambo mengi ambayo Mungu anataka tujifunze. Ukiangalia ule mstari wa 14 katika Mathayo hiyo 6, mstari wa 14 anakuambia, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe. Tunazidi kuangamia kwa kutokusamehe. Wengi hatusamehi, wengi hatuachilii. Ndiyo, makwazo yapo, majaribu yapo. Yamkini jaribu ulilolipata mtu wa Mungu ni kwa sababu fulani ndo kasababisha hilo jaribu likakupata. Lakini utakapomsamehe, Mungu atakupa njia ya kutoka katika lile jaribu. Yamkini magonjwa ulio nayo ni kuna aliyesababisha ukapata huo ugonjwa, presha, sukari au chochote kile. Lakini utakaposamehe na kuachilia, Mungu atakupa mlango wa kutokea. Hapa tunajifungia milango yetu, na Mungu ameshaachilia mlango kwa sababu amesema nitawapa mlango, na huo mlango utakuwa wazi, hakuna awezaye kuufunga. Lakini sisi tunaufunga kwa uovu. Pale ambapo tunashindwa kuomba vizuri, pale ambapo tunashindwa kumwambia Mungu tusamehe, tuondolee deni letu. Hasa hii kuomba kuondolewa deni, deni la dhambi. Kuna mwimbaji alisema deni langu la dhambi Yesu amelilipa pale msalabani. Sasa kama deni lako la dhambi limelipwa pale msalabani, hili la leo unalolitenda litalipiwa wapi? Litalipwa pale ambapo utamwambia Mungu, naomba achilia damu ya mwanao inifutie deni langu, uniondolee deni langu. Unatoa na sadaka, unamwambia Mungu, hii ni sadaka ya dhambi, naomba unioshe na unitakase. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu tuliookoka tunatakiwa tufuate vipengele ambavyo Roho Mtakatifu anatufundisha. Kama Yesu alivyotufundisha hii sala, tuenende nayo, tuifuatilie, tuizingatie, tutapata mema ya nchi, utakula mema ya nchi, utaishi kwa amani na kwa upendo.
Simameni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya kipindi ambacho Mungu tumejua ya kwamba wewe Mungu ni Mungu unayependa kuinuliwa na kutukuzwa. Wewe ni Mungu ambaye jina lako likitamkwa mapepo majini yanatetemeka. Wewe ni Mungu ambaye ukisimama hakuna falme itakayosimama. Tunaomba Bwana, ufalme wako uje juu yetu, ufalme wako uje juu ya watoto wetu, ufalme wako uje juu ya makanisa, ufalme wako uje juu ya shughuli zetu Bwana, ili uangushe kila falme na kila mamlaka zilizoinuka kwa ajili yetu, zilizoinuka juu ya watoto. Tazama Bwana, hata maovu tunayoyatenda ni ufalme wa giza umeinuka Bwana. Tazama maovu ya Sodoma na Gomora ndio yaliyoanza sasa. Kwa hiyo Bwana, tunaomba ufalme wako uje ili tukapate fahamu Bwana, tujue ya kwamba Mungu tutaenendaje katika njia zako, ili Mungu tukurudie wewe ambaye umesema nirudieni mimi, nasi tunakurudia Bwana kupitia hii sala ya Baba yetu, tunakurudia tukisema ya kwamba tutaliitia jina lako na kulitakasa jina lako na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu uliye hai. Amen.